Wiki iliyopita moja kwa moja kutoka kwenye familia ya Diamond Platnumz kulikuwa kuna zaidi ya sherehe mbili. Sherehe ya kwanza ilikuwa ni birthday ya Tiffah, lakini pia sherehe ya pili ilikuwa ni birthday ya mtoto wa Hamisa Mobetto anayefahamika kwa jina la Dylan. Hizo sherehe zote zilikuwa zimetofautiana siku moja tu, alianza Tiffah na baadaye akaja mtoto wa Hamisa Mobetto. Lakini kadri siku ambavyo zinazidi kwenda, watu mbalimbali kutoka mtandao wa Instagram kama ambavyo unawajua wakaanza kujiuliza maswali. Ni kwa nini Diamond Platnumz asingeweza kwenda South Africa na kuweza kusherehekea sherehe ya mtoto wa Zari anayefahamika kwa jina la Tiffah? Lakini baadaye tukajua kwamba nchi za wenzetu bado hawajaruhusu movement za kutoka sehemu nyingine kwenda sehemu nyingine, yaani mfano kutoka Tanzania kwenda South Africa au kutoka South Africa kwenda nchini Tanzania kwa ajili ya janga la corona. Lakini kuna mambo mbalimbali ambayo yanazidi kuendelea na watu wengi sana wanazidi kufuatilia kutoka kwa Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Of course, watu wengi tunafahamu kabisa jinsi ambavyo mama mzazi wa Diamond Platnumz anavyompenda Zari the Boss Lady katika wanawake wote ambao Diamond Platnumz alishapata bahati kudate nao, kwa sababu wiki iliyopita tumeshuhudia kabisa namna gani mama Diamond Platnumz aliipamba na kunogesha sherehe ya Tiffah moja kwa moja kupitia akaunti yake ya Instagram. Kila kukicha alikuwa anaposti picha mbalimbali ambazo zinamuonesha yeye akiwa na furaha kabisa akimposti mjukuu wake kupitia ukurasa wa Instagram, na hiyo ilionyesha kabisa kwamba mama Diamond Platnumz anampenda sana Zari, lakini pia anapenda sana watoto wa Zari kwa sababu huenda anaamini ndio watoto halali kabisa wa Diamond Platnumz kwa mujibu ambavyo watu wengi wanahisi kupitia mtandao wa Instagram. Lakini kuna jambo jipya kabisa ambalo limeweza kuibuka linalomuhusu Diamond Platnumz pamoja na Zari the Boss Lady. Huenda mama Diamond Platnumz hata leo yuko tayari kabisa kusikia kwamba Zari anakuja Tanzania na mama Diamond Platnumz anaweza akampokea Zari kwa mikono yote miwili, ukitofautisha na wanawake wengine ambao Diamond Platnumz amedate nao. Mfano, mpaka sasa hivi mama Diamond Platnumz na Hamisa hawapatani kabisa, lakini pia tujasikia wala hatujui mahusiano yake yeye pamoja na Tanasha Donna. Lakini story ya leo ni kubwa kabisa kuhusiana na Diamond Platnumz kuomba penzi hadharani kwa Zari the Boss Lady. Ukitaka kujua ni nini haswa ambacho kimeweza kutokea, ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele. Mtangazaji wako anaitwa Hansi David na hii hapa ni Hot Chamber TV kwa habari mbalimbali. Ni muhimu sana kuwa pamoja na mimi na kunisikiliza mwanzo mpaka mwisho. Siku ya jana ilikuwa ni mwanzo mwa weekend, siku ya Jumamosi, watu mbalimbali huwa wanatulia nyumbani kwao, lakini ilikuwa ni siku nzuri zaidi kwa upande wa Zari the Boss Lady kwa sababu kuna picha pamoja na video mbalimbali ambazo aliweza kuziposti kupitia mtandao wa Instagram na zimeweza kuzua gumzo kubwa sana kwa sababu watu wengi bado wana maswali mengi kuhusiana na kile kitu ambacho Zari pamoja na Diamond Platnumz walipata kukisema siku ya jana. Zari alianza kwa kuposti picha mbalimbali ambazo zilimuonesha yupo au amekalia gari la thamani kidogo, na hapo chini akapata kuandika maneno yafuatayo baada ya kuposti hiyo picha ambayo ilimuonesha Zari amekalia gari la thamani. Hilo gari hapo mbele limeandikwa Baba Lao, na of course kama tunajua Diamond Platnumz ana wimbo ambao unaitwa Baba Lao. Na hapa juu Zari kwenye caption amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema my brother na my cousin sio poa tena, amepata kununua hili gari, itabidi shemeji yako akija tuweze kumpatia hili gari. Haya ndio maneno ambayo Zari amepata kuandika hapo chini. Amesema kwamba itabidi Diamond Platnumz akienda South Africa waweze kumpatia hili gari. Lakini hapa Zari aliweza kuandika kiutani tu, lakini kwenye hii video ambayo Zari alipata kucheza hapa chini Diamond Platnumz ameweza kucomment kwenye hiyo video ambayo Zari alikuwa anacheza kupitia Instagram. Zari alikuwa anacheza wimbo wa Diamond Platnumz unaoitwa Baba Lao, na hapa chini kuna comments zaidi ya 3424 ndani ya masaa 4 tu, lakini Diamond Platnumz ameongezea komenti yake hapa na kusema maneno yafuatayo. Amesema Mama T kwenye ubora wake kiboko yao. Na hapa kuna kitu ambacho Diamond Platnumz Amepata kuandika na ndio kimezua gumzo kubwa sana, na watu wakahisi kwamba Diamond Platnumz huenda amemisi sana Zari na huenda anahitaji penzi la Zari the Boss Lady. Hapa kuna emoji ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitumia ikimuonesha mtu anaoga, yani kama yupo kwenye bafu lile la kulala. Na hapa chini ndiyo emoji ambayo Diamond Platnumz ameweza kuitumia na watu wakahisi kwamba huenda amemisi mahaba MAZITO ambayo Diamond Platnumz na Zari walikuwa wanafanya kipindi kile cha nyuma kabisa. Kama una jicho la karibu kabisa utaitazama hiyo comment ya Diamond Platnumz ambayo imeonyesha amecomment bafu lile la kulala lile. Na hapa chini Zari the Boss Lady amesema "say it again", kwamba sema, rudia kusema hicho kitu ambacho umesema. Na hapa chini Diamond Platnumz aliposema kiboko yao pia imeleta gumzo kubwa sana kwa namna moja au nyingine. Kama tunavyojua kwamba Diamond Platnumz na Zari the Boss Lady kwa sasa hivi wana watoto wawili tu. Kuna Tiffah pamoja na Nillan. Sasa huenda alichomaanisha Diamond Platnumz kwamba amemisi mahaba ya Zari the Boss Lady kwa kuandika hiyo alama ya bafu ambayo kwa namna moja au nyingine inaonyesha kabisa kwamba amemisi mahaba MAZITO na Zari the Boss Lady. Watu wanahisi kwamba huenda wanahitaji waongeze mtoto wa tatu kwa sababu sasa hivi wako wawili na wakiongeza mtoto mwingine itapendeza. Asilimia kubwa ya Watanzania wanatamani hata leo wajue kabisa kwamba Diamond Platnumz na Zari wamerudiana, lakini si kurudiana tu Instagram, ionekane kabisa kwamba wako pamoja sehemu moja. Okay, na hapo chini kuna nafasi yako wewe kuweza kuandika komenti yako yoyote. Unahisi Diamond Platnumz alivyoweka hiyo emoji ya alama ya bafuni, unahisi Diamond Platnumz hapo alimaanisha nini? Kwamba anatamani kuwa na Zari muda huo au inakuwaje? Asante sana kwa habari mbalimbali. Ni muhimu zaidi uweze kusubscribe na kuminya alama kengele ili uweze kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu za kila siku. Nikushukuru sana.